Lakini dhambi ya tatu ya watumishi wa Mungu, wengi wao ni wazinzi na washerati, mpaka wengine wanaangalia picha za ngono huku ni watumishi wa Mungu. Wamelala na wake za watu, wamelala na mabinti. Nyumba ya Mungu imechafuka, na ilipochafuka nyumba ya Mungu, dunia imechafuka, na dunia imechafuka, hasira ya Mungu imekaribia. Dhambi nyingine inayofuata ni matumizi mabaya ya sadaka, na mpaka sadaka za Mungu nyingine zimetumika kuonga wanawake. Maskini anatoa sadaka, muuza nyanya anatoa sadaka, muuza machungwa anatoa sadaka, mchungaji anaenda kumpa mwanamke, wanalala naye. Dhambi za makuhani. Wengine kwa kupenda vyeo na umaarufu wameshakuwa wachawi na wanaoshinda kwa waganga wa kienyeji. Dhambi za makuhani. Dhambi nyingine ya makuhani, wameshindwa kuhubiri utakatifu na uadilifu na kutangaza sheria za Mungu kama inavyopaswa kutangaza. Wamepunguza maneno yake. Niongee na Tanzania sasa. Tutakujua nchi hii tunaenda kupigwa muda sio mrefu, na wanasababisha ni watu hawa wa kwanza ni makuhani. Na wale makuhani wa kweli kwenye taifa, nguvu zao ni ndogo, hawajawekeza mpaka Mungu aweze kusema naweza nikasaidia nchi kwa sababu yao.